Na tukafika kabla ya kuendelea na darsa inshallah, hizi durusi inabidi mufanye kila njia muisajili na muihifadhi. Kuna mambo makubwa inshallah huku mbele tutaeleza faida kwa Waislamu na faida ya kuleta umoja na masikilizano na kuondoa mambo ya ikhtilafu. Kwa hivyo inshallah, jana sijui wewe ndio unaniletea yule Sheikh, sijui Misri yule au Mfalastina.
Palestina au ni Tunis au
La la la, si muibadhi yule, yule ni katika ahli sunna wal jamaa, kamimina mambo makubwa sana katika internet. Anaeleza hii madhhabi ya ibadhi na mahala walipochota, unafahamu. Ama watu wakisikiliza hiyo ni muhimu sana kuifahamu. Hii ni amana imefichwa, ni kanz, khazina imefichwa. Walijaribu watu kufukia, lakini inshallah itajulikana. Kwa hivyo kuna mambo ambayo inshallah tunataka kuyafahamisha moja baada ya moja, lakini ikiwa tunazungumza hivi halafu ikenda hewani inapotea, haileti faida, ni kwa isipokuwa kwa watu wachache, na watu wachache tuliokuwa tunahudhuria hii darsa ni kama sisi, inaingia hapa ikitoka hapa, basi haileti faida kwa wengine. Lakini ikiwa tutahifadhi inshallah, watu wanaleta mimi napata hii kutoka majibu kutoka London, ishafika sehemu mbalimbali, naletea message kuhusu habari ya hii darsa tasjuu nana na
Sheko ndio wanavyosema tayari imeingizwa kwenye YouTube iko sasa.
Inshallah tumuombe Allah atufungulie njia ya kheri, atupe ilmu inshallah ili tuifanyie kazi. Na nilikuwa na malengo makubwa sana katika ramani niliyosoma tangu nilipokuwa kijana, lakini watu wanarudisha nyuma, lakini bado fursa ipo. Tukifungua kurasa upya na tukiacha yaliyopita, Mwenyezi Mungu inshallah atatufungulia kheri na atatupa malipo inshallah huko akhera. Jana tukaeleza maana azzaman, hizi siku hizi. Tunaendelea bado kufahamisha hiyo siku. Siku wa khalaqa al-ardha fi yawmain, na tukaeleza bila shaka yote inafahamika, na tukafika neno la arrawasib. Unakumbuka arrawasib, kila kitu kinakuwa kidogo kidogo na hutoka kitu hata katika maadini hizi, na kila siku watu huwa wanavumbua hizi maadini. Haikuwa wakati wa nyuma, zamani nyuma walikuwa na maadini nyingine, walikuwa na maendeleo yao kwa vitu vingine, lakini sasa mambo elimu imefuatiliza hili swala. Hatusemi kama watu wa nyuma hawakuwa na ilmu, walikuwa na ilmu kubwa sana, walipata maendeleo makubwa kuliko sisi, lakini sasa walimaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapoteza wao pamoja na ilmu yao akawafikia mpaka sasa hivi wako chini ya ardhi. Sisi dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katuombea Mtume sallallahu alayhi wasallam tusipatizwe haraka, ili wapate watu siku nyingine kutafakar na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukaelezea kuhusu habari ya rawasib na maji na masalio inayobakia, na tukatoa mfano wa mawe anaipata mtu katika figo, inaanzia wapi, inachukua muda ile. Yote hizi ni takdiri ya zaman. Tukafika mahala fi qanawat almiyah au alawani allati naghli fiha alma, katika maji na katika vyombo ambayo tunaichemshia vitu, ikakiri hiyo mada inatoka humu. Kichemsha ile maji, wakati mwingine utakuta baada ya muda inatoka kitu katika kile chombo kile, inaganda mda. Sasa mada ile ina maana kubwa sana. Sisi tukichemsha maji au kitu hivi tunayosha mpaka isafiki. Nani Sheikh Abdullah, الكركير, mada ya الكركير inapatikana katika kuchemsha hii ile maji ile yatakawan, yani haiji ghafla, inakuja pole pole, na ile kitu kile ni kikubwa sana, na watu wanatoa mambo sisi tunayoona hivi, mwisho tuna ikosha, tunatafuta mchanga na nini, safisha ile chombo mpaka iwe safi, imeshatoka. Lakini sasa mada ile watu wanaifanyia kazi. Na wakati wa nyuma, nakumbuka miaka ya sabiniyat hivi, iliwahi kutoka habari hizi mada za aluminium hizi katika jamii ya risasi hizi. La, mada hii ya vyombo hii aluminium zile masufuria haya yote ni katika mada hiyo. Usijaribu watu kupikia, inaathir figo. Lakini baadaye tena watu wakamezea akanyamaza. Sasa kuna vitu vingine vinakuja vina maana na watu wanaitafuta. Laiti kama wajua wakati mwingine laiti kama watu wanafungua milango ya kuwa hii mada hii inategwa kwa watu wote wanao, basi ndio ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa, maanake mtu anaweza akastafidi, kwa sababu ni ghali sana, na vitu vingine utaiona inakuja kidogo kidogo, lakini ni ghali kubwa, kama hizi mada za silaha nawawi hizi. Hizi ni mada kwanza haipatikani sana, na upatikanaji wake mpaka ikapatikana ni usiri mkubwa sana. Na siku nyingine mtu wa kawaida anaweza kuchimba kama kisima au nini akapata vitu kama hivi, watu hawajui. Kwa hivyo hii inatokana na maji inayochemshwa mpaka ikapatikana hii mada hii. هذا المثال يتكون للمعادن في الأرض، وهناك كيفيات أخرى لا يعلمها إلا الله. Kuna vitu vingine tunayo sisi hatuyajui, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayejua.
Lakini itakuja uvumbuliwa baadaye huku mbele huku, na watu watastafid na mambo haya. Waqad la yashku almar'u rawasib fi awwal umrihi, walakin ma'a taqaddum as-sinin tabda hadhihi ar-rawasib fi adh-dhuhur. Na huenda binadamu huwa hawezi kujua haya mambo ya rawasib miaka nyingi, lakini baadaye ikija zama, wakati ikija, basi itadhihiri mambo kama haya na itakuwa mali kwa watu wengine. Itakuwa mali. Zamani kuna vitu vingine watu hawajali, hawabali, tangu haya matunda haya mpaka mimi nafahamu utotoni mwangu tulikuwa tunatoka kusoma na jua kali, na kuna basatini njiani kule watu hadaiq wana, basi majmua tunatoka madrasa iko mbali, tunakwenda kwa miguu na jua kali. Basi tukaingia kwenye mazraa, tukakaribisha, tunaheshimiwa, maanake wanafunzi wanakuwa naheshimiwa. Mimi mdogo wakati ule, basi kuna hidari fence, wana hidari zamani si kwa ajili, si kwa ukuta, lakini wanachukua miba ya miti ile wanakata ile, wanahifadhi mbuzi wasijakangia ndani ya ile zamani. Basi katika ile hadhari ile inaota nyanya, hii nyanya hii inaota inapiga wekundu, hawajui. Kinda pale nikaona ile tunda ile nikitazama, basi nilikuja bwana nikakaripiwa kweli kweli, nikaambiwa huu mti unaua, hatari. Na mie wajua mambo ya utoto, nikaanza kuonja, nikaona kama una utamu fulani, nikamaliza ile nyanya ile. Basi bwana, watu wanangojea kufa, watu wanangojea kufa. Lakini tukaondoka, watu wakastaajabu. Basi kila mmoja tena lake ambia, hawa bwana haiwaui hawa, wanatoka washafundishwa. Maana yake ile itikadi yao hii. Nyanya haijulikani inakuwa inaota, haijulikani, kumbe ni chakula bwana. Mimi huyu mtoto wangu huyu Khalid siku moja alikwenda ananihadithia kule huko Jazair kule kuna mzambarau inaota katika bustani ya mizabi, inaanguka chini. Basi wanafunzi wakamwambia kwenye mtu ule usende, sijui ulijua kisa hiki, kwenye mtu huu usende, huu usende kule, kuna nini? Asema ile hatari ile mti ile. Yeah. Sasa nani Khalid anajua, akienda pale anaokota yale anakula, basi hivi hivi anamtaraji kufa. Basi haya mambo tena hata kwa utaalamu, ache kisa changu mie, watu ambao lakini watu wasome wataalam kama hawa watu wakubwa, basi mambo hata na katika maadini ni vile vile, katika miti mambo mengi tu Allah subhanahu wa ta'ala anatupa khairati nyingi, lakini hatujui. Na vile vile hizi siku zinakwenda zama, ile mahesabu ya siku inakuwa bihasbi amariha alashya, bihasbi hajmiha, ukubwa na uzito wa ile kitu, miaka mingapi ina mpaka ipatikane. Maana yake kuna vitu vingine ni miaka mingi inachukua mpaka ikapatikana, maana yake mpaka ikaota kile kitu ikawa unaweza ukatimilia, na nyingine inakuja haichukui muda mrefu sana. Basi hizi siku ni zaman, unafahamu? Sisi siku zetu hizi tunayo mzunguko wa dunia, tusifanye mahisabu na vitu vingine kama tuseme mfano mawe, shaba, vyuma, mchanga na vitu vingine hivi, kukua kwake imechukua muda. Sasa yale mahisabu yale, kila moja ina nyingine inampita wenzake, ingine inataakhar. Inafahamu? Kama yahsibuna umr al-ashyar baada الدورات التي فيها, na vile vile mahesabu ya miti hii. Miti unaweza ukakata ile gogo ya ile mti, unataka kujua huu mti ina umri gani eh? Ah? Kuna namna nyingi, kuna namna nyingi. Ehe, kuna unakata mizizi, unakata ile mizizi unaangalia ina mzunguko. Kwingine ile gogo unaikata ile gogo, halafu unahesabu na unajua kama huu mti ni miaka kadha, umri ya mti ni mwaka kadha, kama mifupa tulitaja kule huko nyuma na idhan almaadin tatakawanu fi malayin sinin. Haya madini haya yanakuwa mpaka ikafaa kutimika inachukua miaka mamilioni kwa mamilioni nyingine. Hizi maadini ni miaka mingi sana, lakini sisi tukigundua, tukichukua kitu hivi tukaona ni kitu cha kawaida tu, lakini hapana, wataalamu wanapima. Walidhalika hii maadini hii yukhsha nafadhuha, inaogopewa kumalizika. Wataalamu wasema hizi maadini hizi ikitumika sana, asema huende ikamalizika, na ikimalizika inaleta maafa makubwa, kwa sababu kila maadan katika ardhi huwa inafanya kazi yake. Katika maadini hii minha alhadid walfahm. Katika maadini hizi ni vyuma na makaa. Makaa ile, kuna makaa nyingine ya moto huwa ya katika ardhi, mawe makaa inawaka. Walikuwa hawajagundua mambo kama haya lakini kuna mawe ndani, haiko kila mahala, iko sehemu maalum, na wanatafuta na vyombo vyao, kija ukigundua ile kitu ime Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyumba kwake na kuiweka ni mamilioni za miaka. Sasa kigunduliwa kilemewa sana, inaogopewa kwamba itamalizika, kwa sababu kuwa kwake ni muda mrefu sana. Inafahamika kwa kwake ni muda mrefu sana. Wakaya binisbati lilpetrol, na vile vile hii petrol vile vile walghaz na gesi hiyo, wanafahamu hii mawadi ziko ndani ya ardhi, na ikitumika sana inaogopewa kumalizika. Petroli ina kazi ndani ya ardhi, ina kazi hata ukija ukimaliza mathalan inaleta maafa, na gesi ikimalizika inaleta maafa. Na wapi inapokwenda? Na hakuna kitu kinachopotea. Wapi inakwenda? Wewe ukitoa mada hii ukitimilia, wapi inakwenda? Inarejea tena? Ikiwa itarejea tena, basi itachukua
Vingine itatoa vitu vingine.
والعلماء يقدرون أعمار الآبار والمواد المستخرجة منها. Maulama yote wanafatiliza, wanajua hata ile Kisima ikiwa inachimbwa, ile kisima ikiwa inachimbwa, wanajua kama hichi kisima imechimbwa muda fulani, wanafahamu. Mtu akifa wanajua, wanyama, madini haya yote wataalamu wanajua haya, kama tulivyosema jana, si kwamba maana yake wanajua 100%, lakini wanafahamu. Na wayauma nafathiha, ikimalizika hivi vitu, ikitumika sana, watu wakikithiri katika nchi, katika dunia na ikatumika sana, inahitajika hivi vitu kutumika. Sasa hivi yale maisha ya kizamani na maisha ya kisasa ni kitu tofauti. Hivi sasa watu wanahimizwa watumie gesi, watumie petroli, watumie mawadi hizi, maadini hizi, unafahamu, wapunguze vitu vingine kama tuseme mfano miti, makaa na nini. Yote haya maulama wanafuatiliza hili swala. Utakuta na mti fulani inataka kupotea, basi wanakataza, wanahimiza kupanda na wanakataza kukata. Mpaka samaki, kuna samaki fulani ndani ya bahari, maulama wanafuatiliza hili swala, na wakiona mnyama fulani itamalizika, basi mpaka inafika hadi ya kutia dawa na sumu, na watu wengine wanakufa kwa ajili ya kuhifadhi ile mnyama. Na hali kadhalik maulama wako makini kuyahifadhi haya mambo. Na ikimalizika hivi vitu hivi, ikimalizika hizi maadini katika ardhi, wanasema maulama, ikija ikimalizika itakuwa maafa na kazi, maanake hizi kazi maadini hizi zinafanya katika ardhi sasa italeta athar. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaashiria hili jambo, asema bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Hii aya hii kama tunafungulia darsa basi tutachelewa sana, lakini ishara hii katoa Allah subhanahu wa ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotingishwa ardhi mtingishiko haina mfano, haina yoyote vile. Hata hii zilzala inazotoka duniani ni wapi? Uturuki wapi tukaona ndani ya ilani zilzala ile wapi, haifanani hata siku moja na zilzala hii. Ni kwa sababu gani? Wa akhrajat al-ardu athqalaha, na ikatoa ardhi uzito na mambo iliyomo ndani ya ardhi. Kuna mambo gani? Maiti waliozikwa, maadini iliyopo ndani ya ardhi, kwa sababu maulama wanasema haya mambo ya matimizi haya katika ardhi, haya maadini tunayotoa katika ardhi inafanya kazi kubwa sana. Hii maadini hii tunaitoa sisi, punje moja tu, hujui kazi gani inafanya katika ile ardhi. Wewe unakwenda kuitoa, halafu unaitia kwenye bomu, unaipeleka mahala na inaathiri mji mzima. Sijui unafahamika.
Naam.
Ile kazi iliyomo ndani ya ardhi inaifanya ile mada ile inafanya kazi gani? Wewe katika mwili wako unaifanya harakati na unahangaika na miguvu na fikra na maarifa na nini ulionayo, ikitoka chembe moja tu ya damu kidogo sana ikafika kwenye mishipa ya ubongo ikazuia isitembee ile damu katika ubongo, basi kuna mtu tena hapo, kitu kidogo sana tu damu tu ikaganda. Sasa haya mambo iliyopo ndani ya ardhi ikitolewa, sasa ardhi ikawa ina pungufu na madini hiyo, itakuwa hali gani hii pamoja na ukubwa iliyo? Wewe leo shekhe, una chuma ndani ya mwili wako, na chuma ile ukikosa, ikipungua tu hamna kitu, utakwenda hospitali, au sio? Dokta anasema nini? Nasema huyu bwana ugonjwa wake wote ana upungufu wa madini wa chuma, ana upungufu wa damu, ana upungufu wa kadha na kadha na kadha katika mwili wako wewe mwenyewe. Na hii dunia shekhe, vile vile ikipungua madini fulani katika dunia ina athiri, na ile mada ile kuwepo itachukua muda ya kuota, lakini mamilioni za miaka. Sisi tunazungumza haya tunayaona, ikiwa wakati mwingine mtu hatuwezi, watu wengine hawezi wakaamini mambo haya na kuona haya ni hadithi, lakini hapana, maulama wewe ndani ya mwili wako wewe mwenyewe
Wataalamu wanajua
wanajua
kwamba ukichimba madini unasababisha ardhi ikose densi, inalegalega.
hali ya kuwa ni kitu kidogo tu. Wajaala fiha rawasiya, na huku inshallah ikiwa ilmu hii tutakuwa tuendelea nayo, kuna mambo mazito makubwa kuhusu habari ya ilmu geography, ilmu ya science, ilmu zote ambayo hizi ulumu watu wataalamu wote wanachota ndani ya Quran. Naam, tafadhali.
Shekhe, nimesema kuhusu habari ya madini hii minerals.
Naam.
Sasa kwa mfano kuna watu wana high blood pressure, hii pressure unaambiwa usile chumvi, si ndivyo?
Naam. Naam, naam, naam.
Sasa kama hukula chumvi, yaani huli chumvi, unaambiwa usile chumvi ya ziada, lakini watu wengine wanatafsiri kwamba mimi chumvi ya chumvi kabisa.
Naam.
Sasa usipokuwa ukija ukifika sehemu point kawe huna chumvi kabisa katika mwili, unaanguka, unaanguka, unazimia, unakuwa ni mgonjwa mahututi.
Naam.
Sasa ukipelekwa hospitali, dawa yako nini? Unawekwa drip ya chumvi, na unawekwa drip ya chumvi, sodium chloride, unawekwa drip yake ndani ya masaa moja au mawili, wewe ushanyanyuka, uko mzima, unaendelea kazi. Kwa hivyo hata hii kitu hadhara, watu wakiambiwa kwamba una pressure usile chumvi, sio kwamba wewe tena ndio chumvi iwe ni adui wako. Bila chumvi
Huwezi kuishi.
kuishi.
Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii tumetaja katika ilani hii, wasamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fi al-mizan wa aqimu al-wazna bil-qist, kwa kila kitu, kila kitu kama alivyosema Sheikh Salim, wa aqimu al-wazna bil-qist wala tukhsiru al-mizan. Kwa hivyo haya mada ya madini ni refu na watu wamesoma sana, na ndio wanatimilia. Binadamu anaweza majmua Dola ikanyanyuka ikawa juu kutokana na ilmu na kufuatiliza hilo. Sisi kusema kweli tuna ukasoro mkubwa sana na vitu viwili. Sisi sasa hivi Allah subhanahu wa ta'ala katupa neema vitu vitatu, kimoja tumeshaipoteza sisi wenyewe, yanabaki mawili haya, inabidi tuilinde sana, na tusipolinda vitu viwili hivi basi tutakuwa dhalili. Ya kwanza kabisa ni ilmu. Ilmu, wallahi mie nikitazama hii mada ya ilmu inaniumiza sana, kwa sababu nikisoma tarehe na kitu ilipokuwa ikatuangusha chini kabisa, mambo mengine siwezi kueleza, kama alivyosema Sheikh Salmi, wayarfa'u al-ilmu bila inkari bifadlihi manazil al-ahrari. Ilmu inampandisha mtu daraja paungwana, hata ikiwa wewe huna ungwana. Maana ungwana si lazima kwa utumwa tu, unaweza kuwa ukoo wako na jamii yenu inajulikana kama muko katika hali ya chini, lakini ilmu inaweza ikakunyanyua juu ya wale watu ambao wanajulikana kama watukufu. Wayarfa'u al-ilmu bila inkari bifadlihi manazil al-ahrari waljahlu yakhfadhu ash-sharif al-ali. Ujinga inamtoa mtu kwenye daraja ya juu kabisa ikamwangusha ikawa chini kabisa. Wallahi nikitazama mimi nikiangalia jumuiyat hapa kwetu, napita nikiwatazama wale watu wengine, siwataji kwa majina, itakuwa sio jambo zuri, lakini ni watu ukitazama zile akida zao na dini yao na nini, lakini katika kusoma kwao wamekuwa ni watu wakubwa. Kuna biashara kubwa iko kwao, viwanda nini, kila kitu. Kutokana na nini? Kufuatiliza ilmu. Na sisi tuna kitabu Qur'an, tuna mambo makubwa, tuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa dunia, lakini hatukufuatiliza ile ilmu, tukawa chini. Nasikitika, naona ndugu zetu Waswahili wanakwenda kufanya kazi ya utumishi kwa watu kama hawa, hali ya kuwa yule nana izza, ana utukufu. Yule Mswahili ni mtukufu, kwanza ni nchi yake, na yule ni mgeni, itakuwa sawa. Pili, huyo Muislamu na yule hana Uislamu. Tazama, nikiangalia nahisi maumivu, lakini sina la kufanya. Nini ilimpeleka pale? Kanyima elimu, na kanyima elimu, hakuamka, hana mwamko. Na sisi hatuna mwamko ya kutafuta elimu, na si kwamba hapa tu basi, hapana, si hapa tu, Ikiwa hukufuatiliza ilmu, basi utakuwa dhalil duniani na wakati wa kufa na huko endako maisha ya abad. Sheikh Salim asema waalam bi annama alulama qalu alaghniya lahum alamwalu qad jama'u alkunuz alfan alfa wa qad jama'na alilma harfan harfa walau biharfin wahidin a'tuna alfan min alamwali ma radina wa kayfa yarduna wa hal yustabdalu baqi bifamin man ya'ya wa ya'qilu. Kwa hivyo ilmu hatuitaki, na ikiwa tutaendelea hivyo, wallahi ni hatari kubwa juu yetu, ni hatari kubwa juu yetu. Ilmu ni kitu muhimu,
Tafsiri hizo zetu tunarekodi wapi?
refu sana hii. Hizi abiati hizi ukitaka baiti moja kuifasiri basi ni darsa mzima, baiti moja tu. Ukitaka sema mie hii baiti moja nataka nifasiri, haitoshi darsa moja, haitoshi, kwa sababu utakuta nani. Kwa hivyo muhimu sana elimu. Leo elimu, kama unajua thamani ya elimu, kama mtu anajua thamani ya elimu, basi sidhani kama tabakia mtu majimbani. Na mtu anakuwa na moyo wa kutoa ilmu, anakuwa na moyo, akiona watu wapokezi vizuri, anakuwa na moyo wa kutoa. Lakini ikiwa watu hawaji wataalamu. Nakumbuka Sheikh Ahmad Al-Khalili namfuatiliza katika khutba zake na mahala anapokwenda, akiona watu wengine wa kawaida, basi ilmu anapotoa. Lakini akija akiona bwana watu wazito, ilmu atakavyotoa hatari, na maulama wote ndio namna hiyo. Sio mimi, hamna chochote, sifikiri kama asina huyo. Mimi tuna darisi tu, kama nilivyotoa mfano wa chakula kile, unakumbuka? Kwa hivyo inshallah muhimu sana elimu, msizarau elimu, elimu msizarau elimu, fatilize. Mubahian ahla alulum birrikab wa taliban lilaylihi kull at-talab wallahu qad awha ila Daudi an ittakhidhna alayni min hadidi. Elimu ni kitu muhimu. Sisi tumeangushwa sana na elimu, hatutaki elimu. Na elimu kuna namna nyingi, kuna elimu, kuna kushuru alilm na lib alilm. We jitahidi katika kufuata ni lib alilm, usitafute kushuru alilm. Kushuru alilm ni fitna, kushuru alilm ni fitna kubwa sana.
Jua kusuru. Najua kusuru kitu gani?
Ushuru maganda maganda.
Fahamika vizuri eh? Ukikata mti utakuta ile,
Magome.
ukikata mti ndani ya kuna mistari fulani hivi utaiona, na rangi, kila mti na rangi yake baada ya kukata ile gogo.
Ndani ya moyo.
Sasa utafanya mahesabu yako, mstari hii inachukua miaka mingapi? Mstari hii miaka mingapi? Ikiota mstari hii basi inaota zaidi ya miaka 100. Ikitokeza tu katika ile gogo ile, unaona unakata gogo kwa msumeno, basi watu wana
Salamu anaita kendo
na babu, unaweza kufuatiliza moja kwa moja mpaka ile maji wanapima. Kuna maji fulani haiwezi, inabadilika ile maji Sheikh, inabadilika ile. Na ile maji ya mti ile ikiwa Mti, kuna kila mti na maji yake. Aha, basi ile ukifyonza ile, Allahu akbar, kuna mambo adhimu ndani yake ile ile mti. Basi lubi ulum ni ile ya kufuatiliza ndani ya ilmu, ndani ya ilmu, si unatafuta kushuru za nje ikawa unapiga kelele. Ni hatari kubwa Sheikh, unaweza kupotea na ukapoteza. La tatlibannahu ya akhi biljahi wala takun lilulama mubahi. Sheikh Salman Kubia, tahadhari na kuitafuta ilmu kwa ajili ya kushindana na kwa ajili ya kupata cheo na kusifiwa. Tahadhari sana. Unatafuta ilmu, unataka kushindana, unataka kuonekana wewe una ilmu au na cheo ila nini, unatafuta madaraka. Wala takun lilulama mubahi. Tahadhari na kwenda kuipiga vita maulama waliokuwa na katika msimamo. Tahadhari sana. Na ndiyo matubu sasa hivi, matubu sasa hivi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Kwa hivyo muhimu sana, muhimu sana ilmu. Bila ilmu hata hiyo pepo hatuipati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yadkhulu aljannata jahilun wala dayus, haingii peponi mtu mjinga, hataki, yuko tu, ana haja kusali hajui, zaka hajui, muamalat hajui, haram hajui, halal hajui, anakwenda tu hivi, wafikiri pepo utaipata? Sheikh, hapana, huwezi kuipata. Wala dayuth, wala mtu asiwe na wivu na qila wa dayuth ya Rasulullah, nani huyu dayuth? Alladhi la yagharu ala irdi, hana wivu na watu wake. Na wivu inatembea kila mahala, si lazima kwa wake tu. Wivu inatembea kila mahala, hata ukimwona ndugu yako, ukimwona nani anakwenda unaumia. Ukimwona Muislamu mwenzako anafanya vitu unaumia, una wivu naye. Ikiwa huna hivyo, Sheikh muflis, huna kitu. Watu watakwenda na amali zao ni ikhlasi huku na nini, wewe unakwenda ya amali uliyoifanya ndogo, unaona tayari nafanyia mahesabu na inachukuliwa napewa huyu. Utashangaa, ambia ya Rabbi, mimi nimefanya amali hivi hivi, nimejenga madrasa, nimejenga msikiti, nimefanya hivi na hivi, iko hapa? Akamwambia ndio, mimi kufilisi watu. Nani alikufilisi? Ni yule ambaye unayemsengenya na unayomzulia mabaya. Leo mtu alim mkubwa wa kutegemewa anawadona Waislamu wenzake, asema huyu khawarij, huyu amali yake yote ile kwa ikifanya ile tu, unaweza ukampeleka yule ukampa yule. Ni akili kweli hiyo? Lazima tuwe makini Waislamu, tamko tunayotamka tujue tunatamka nini na inaleta faida gani, na si kwamba maanake ndiyo tukae hivi hivi tusisemezana. Hapana. Nakumbuka Sheikh Abdulwahab siku moja alikuwa nakaa naye, nikamwambia, lakini sasa kuna watu wengine wana makosa na nini, na sisi tunakaa tunawasema na nini, na watatuletea madhara hawa watu ikiwa hatukuchukua fikra na mawazo na nini, fulana anafanya hivi, mtapeli au mwizi au hivi au hivi au hivi. Asema Mtume akamshamaliza kila kitu. Ambaye Sheikh Ahmed asema alunu alfasiq bima fihi ki yahdharuhu an-nas, mtangazieni mtu fasiki kitu alichonacho ili wapate watu kumtahadhari mtu huyu. Sio kila siku anakaa tena mtu yule anakupiga na anaendelea kufanya uharibifu, wewe huko tu unasema ah, Haifai kumsengenya mtu, haifai, hapana. Naam, kuna swala, wakati imeshapita nadhani. Kama kuna swala moja ili